Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, this is a funny story. Ni story fulani tu ya kuchekesha, kufurahisha. Watu hapa bwana wameweza kumnanga kweli kweli Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hii ni video kwenye Snapchat yake, na wadaku bwana wakaja kuchukua hiyo video na kuiposti huko, anasema kwamba Zuchu anajikubali kweli kweli vidole vyake. Kama ambavyo hapo unaona pameandikwa kwamba I got my mom's feet, kwamba bwana nimerithi miguu kutoka kwa mamangu. Naona bwana nimepata miguu kutoka kwa mamangu. So hapa watu wanasema kwamba Zuchu bwana anawaambia mguu wake kapewa kutoka kwa mama na ni mzuri mpaka vidole. Anasema kwamba huo urembo jamani, hivi wagu na maana gani? Maana yake hicho jicheni ambacho kakivaa hapo, kikacha hicho, sio kicheni, kikacha ambacho kakivaa mguuni. Watu wanauliza kina maana gani? Manake ndo wale watu wa upinde. Kwa sababu kwamba vidole kama Farida wa Eliudi. Akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba unaona mbali sana wewe, kwa sababu kwamba mbinguni utafika hauna viatu wewe, kwa sababu kwamba yani wewe Mungu anakuona, kwa sababu kwamba du umewaza nini aisee. Yakaja akasema kwamba na kibangili cha LGBTQ, manake yale mambo ya Haya bwana, kwa sababu kwamba halafu anajifanya eti anaijua sana dini, kwa sababu kwamba mwache mambo yenu jamani. Kwa hiyo na Wamasai pia wanatangaza USHOGA. Anasema watu wa zamani utamaduni walikuwa wanavaa vipi? Hebu acheni hizo bwana. Yakaja akasema kwamba wewe unanijua. Yakaja akasema hiyo ni rainbow gani? Kwamba hiyo rainbow gani nyie? Unaona bwana, so huyu hapa anasema hiyo ni rainbow gani? Upinde gani wa hivyo jamani? Unaona bwana, huyu akaja mwingine akasema kwamba anasemaje? Sasa mimi kiukweli nampenda Zuchu anavyojikubali licha watu kumcheka na kumnanga. Okay. Yakaja akasema achia vidole, achia hiyo vizuri. Anasema kwamba tuvichambue. Achia vidole, achia hivyo vizuri, tuvichambue. Yakaja akasema mbona mvichambue jamani? Yakaja akasema kwamba unaona na vificha ficha sio? Yakaja akasema vidole kama tangawizi. Kwa sababu kwamba du. Yakaja akasema kwamba kwani Zuchu jamani anasapoti afande. Yakaja akasema kwamba sikaka yake. Yakasema kwamba kwa kweli nilisahau jamani, kwa sababu kwamba lazima support. Yakaja akasema pia kwamba anaonekana haya bwana, watu hapa wanatoa kweli kweli vitu vyao vya ndani ambavyo wanavijua. Kwa sababu kwamba sasa huyu dada kwani anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, mbona kavaa bendera ya hao watu? Yakaja akasema kwamba sasa si bora kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja kuliko Yakaja akasema pia kwamba vidole kama tangawizi. Yakaja akasema vidole utasema wale mapimbi. Yakaja akasema pia kwamba du, mbona kama tangawizi jamani. Yakaja akasema kwamba hana lolote huyo Zuchu, kwa sababu kwamba kabaya kale. Yakaja akasema Simba la Masimba Dangote loves them the way they are. Yakaja akasema exactly, kwa sababu kwamba well said, yeye akae na vidole vyake vizuri, lakini Simba kavipenda hivyo hivyo ambavyo nyewe mnaviona vibaya. Much love. Naona bwana, so huyu hapa anasema kwamba wao wanaojiona wana vidole vizuri waendelee kukaa na vidole vyao vizuri, lakini Simba kapenda hivyo hivyo vidole ambavyo nyewe mnaviona ni vibaya. Na Diamond Platnumz mwambie kitu bwana kwa Zuchu. We. Yaani kwa Zuchu bwana humwambii kitu Simba la Masimba Dangote. Humwambii kitu, anampenda kwelikweli mtoto. Licha watu kumsema kumfanyaje, lakini Diamond Platnumz anaonekana yeye anampenda na kumkubali sana Zuchu. Kwa sababu kwamba kabla sijasoma kichwa cha habari nilijua mtu akaposti mizizi ya dawa. Akaja akasema jamani da. Kwa sababu kwamba kama Zuchu ni basi niache nisije kuwa mrembo mimi. Kwamba kama Zuchu ni basi niache nisije kuwa mrembo mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba hako na ubaya gani kwani? Mbona ni mrembo sana mpaka Diamond Platnumz anaenjoy. Huyu akaja akasema so stunning Zuchu Mondi. Huyu akaja akasema kwamba nyama zote badala kwenda kwenye maziwa zimeenda kwenye nyayo. Kwamba bwana nyama zote za Zuchu baada ya kwenda kwenye chuchu zimeenda kwenye nyayo. Kwa sababu kwamba mimi nilijua muhogo una mizizi yake, kumbe mguu wa Zuchu. Yakaja akasema vidole vimeachana hivyo du. Yakaja akasema kwamba mtasema na mtawaza sana, lakini Zuchu anazidi kupeta mbele. Yakaja akasema waambie ndo ako na kwa steering. Anasema nampenda Zuchu, hajali kabisa maneno ya wambea. Kwa sababu kwamba ina maana hiyo bendera aliyoivaa hapo ina maana gani? Naona rangi ya upinde mguuni. Yakaja akasema elewa maana yake. Yakaja haelewi maana yake, okay. Kwa sababu kwamba kwa vidole kama tangawizi mdomo koma mie. Yakaja akasema kwamba mniache jamani, vidole gani hivyo? Kwa sababu kwamba mashallah kafanana kweli na firstborn wake Baba Levo. Yakaja akasema Zuchu eti Hamisa Mobetto kakubali kupima DNA nyingine. Yakaja akasema kwamba sasa nani? Sasa na nani? Na Billnass au Diamond Platnumz? Yakaja akasema kwamba Zuu kala kwamba Zuu kala upande ina maana sio kwa Diamond Platnumz. Hata mashabiki issue za jamani huyu alichokiandika sijui ni nini. Yakaja akasema kwamba kwa nini amevaa upinde jamani? Yakaja akasema kwamba wewe upinde tumeletewa na Mwenyezi Mungu, hayo mengine ya LGBTQ anasema ni upuuzi tu. Yakaja akasema kwamba du, hivyo vidole ni vibaya sana. Yakaja akasema pia kwamba mambo ni moto. Anasema kwamba Zuchu uko zake anakula raha na Diamond Platnumz, nyie mnamuongea kuhusu vidole. Kwa sababu kwamba he kama tangawizi, vidole kama tangawizi. Kwa sababu kwamba hakika hatukuwezi mamo. Yakaja akasema kwa miguu gani kaa mama mjamzito. Yakaja akasema mbona anavaa rangi ya watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Yakaja akasema achana na urembo, hivyo vidole tu, nimegundua tu mtoto ni timtamu hatari. Kwa sababu kwamba hiyo tangawizi jamani. Huyu akaja akasema kwamba kumbe anatumia upinde vidole kama pegs. Huyu akaja akasema kwamba vidole vimechanua kama miguu ya kuku. Do.